19 umesave 1000, 1000, 2000, 200, 10,000 pale November. Hii 10,000 ulikuwa umeuza kitu?
Kidogo kidogo.
Ehe, naona umesave hapo. Ndio hiyo 20,000, 1000, 20,000.
Hiyo toto ndio hii iko hapa,
Sasa hii umefikisha 550
ndio hii ndio Ndio ningeuliza hata vivi nyinyi vijana, vijana, vijana mjiunge na hii mradi,
kwa hii, kwa boma yangu hii. Sasa unataka hawa wengine wote wajiunge.
wajiunge kwa kupenda kwenu, sikulazimishwa.
So nia yako kwa hii mpango unategea nyumba gani?
Mimi nataka rumu moja tu, kwa maana sina uwezo ya kulipa rumu mbili.
Wapi ume identify mahali
Starehe, Starehe.
pale Starehe? Unangojea hiyo ya Starehe? Tayari ume identify ni gani? Which room? Room uko na bedroom ngapi? Unataka one bed, ile one bedroom.
Rumu moja tu, afande.
Ehe, unataka kutumia kwa njia gani? Kuja kuishi?
Nataka kukaa ndio iwe makumbusho yangu, kwa vile nimekaa kahawa hapa na ni Nairobi miaka 31.
Yes. Sasa
Nataka kuonyesha watoto yangu ile jasho nilikuwa nafanya hapa kahawa ndio hii miaka 31.
Haya, asante. Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Mheshimiwa Rais, huyu mzee amefanya bidii kabisa na alikuwa civil servant. Hata mimi nilikuwa civil servant, nilikuwa na save kidogo kidogo, amesave over 500. Mimi nitamuongeza 300, tuongeze kwa ile yake.
Asante, tumpigie kura Riggy G jameni. Kusukuma hii mzee. Si ndio? Hii ni sawa. Hii ni sawa. Unataka niongeze kitu hata mimi? Amesema atakuongezea 300. 300,000. Sawa sawa. Shukrani sana. No, na waziri amesema atakuongezea 100. Amesema umefanya bidii sana. Hiyo ni mzuri sana. Sawa sawa. Lazima sasa afuatilie. PS atafuatilia. Yeah? Na hata mimi wacha nitaongeza basi ya mama, ya huyu mama, Mama Nyaboke. Nikuongezee 500 ndio ifike. Ndio sasa tuendelee namna hiyo. So asante sana. Thank you very much.